Wenzangu wa kata ya Ilemi tunapo mbona jamani, sio nyuki, sio nyuki, msio na wasiwasi. Leo ni mambo ya teknolojia, tuko Ryoto jamani, tunaongoza kwa teknolojia.
Habari na michezo, piga makofi. Kulia kwa mheshimiwa mgeni rasmi ni mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, naibu waziri wa maji. Makofi mengi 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 mengi.
Ryoto oye! Elimu oye! Dr. Tulia oye!
Kwa hiyo hawa ni wabunge vijana, wana umri mdogo na ni wa kike. Tuwalee watoto wetu vizuri, hata hawa baadaye watakuwa watu wazima. Nafasi za vijana watachukua vijana wetu. Sawa jamani, eh? Sawa. Sasa hawa nitawapa nafasi, kila mmoja atasema sentensi mbili kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wetu wafanye vizuri, alafu tutafanya zoezi la kuzindua darasa letu. Naibu waziri utamalizia kule mwisho, kwa hiyo usogee kule. Sasa hapa jamani, mheshimiwa chifu wetu Ryoto amezungumza pia kuhusu hoja ya maji, na nyinyi mnafahamu tuliwaambia wakati ule tukitafuta kura kwamba sisi ni watu wa kazi. Kazi. Nakumbuka. Sasa anza huku Ilemi tatizo la maji linakwisha. Kule Mwashali ni maji Ilemi, Isyesye na maeneo mengine kule kule wa maji ni kazimia. Sasa hilo tatizo linakuta, chifu wetu yuko hapa na mnaona tena, na yeye naibu ni wa maji na yeye ni mwanamke. Hebu nyosha kidogo mkono naibu maji. Kwa ni bidii kuwalea watoto wetu, naweza kufanya vizuri. Sasa jamani, si mnaona mambo mazito mazito yanakuja Ilemi, tunapata hadi maji, hadi shule yetu iko mlima, lakini tutapata maji hapa. Sasa ndio hivyo tena, uchaguzi ushaisha, sasa hizi ni muda wa kazi. Ngoja wawasalimu. Haya, ngoja niwape nafasi. Weka mziki huko wakati wanaongea, sogea kidogo pale. DJ.
Tulia oye!
Haya, sasa kulia kwake mbili, naibu waziri utalii, maliasili na nini tena viwili, nitaka kumbe wanaelewa. Na si mwingine ni dada yetu, mama yetu Mary Masanja, mheshimiwa.
Ryoto oye! Utalii wa ndani safi! Safi! Dr. Tulia Ackson oye!
Ongeza makofi.